Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kuwa kimesikitishwa na upotoshwaji uliofanywa na gazeti la Uhuru la leo Jumatano tarehe 11 Agosti mwaka 2021. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari, CCM inasema kuwa gazeti hilo limepotosha sehemu ya mahojiano aliyoyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na shirika la utangazaji la Uingereza BBC Ikulu jijini Dar es Salaam. Gazeti la Uhuru limeandika leo katika habari yake kuu iliyokwenda na kichwa cha habari kinachosema sina wazo kuwania urais 2025 Samia, kwa maana kwamba limemnukuu Rais Samia. Huu kwa mujibu wa CCM ni upotoshaji mkubwa na kumlisha maneno Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hatujatoa taarifa ya kulikana gazeti. Gazeti ni letu, hatuwezi kulikana. Huwezi kana mtoto wako au mwanao. Gazeti ni letu, maneno yameandikwa kwenye gazeti letu. Kwanza, kwa sababu umeniuliza na ninatakiwa kulielezea, nianze kwa kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumlisha maneno ambayo hakuyasema. Ni ukweli kwamba ukifuatilia mahojiano yote aliyozungumza juzi, hakuna mahali amezungumza maneno yaliyoandikwa kwenye kichwa cha habari cha gazeti la Uhuru la leo. Na kwa hiyo amelishwa kweli maneno. Na muungwana ni vitendo. Sisi lazima tuwe waungwana, tumuombe radhi Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, tuseme tu tunamuomba radhi hao waliofanya hivyo. Hii kitu tunaliachaje achaje hivi hivi? Tumeamua mambo kadhaa. Kwanza, asubuhi ya leo niliagiza bodi ikutane. Niwapongeze bodi, wameshakutana na wameniletea taarifa ya hitimisho la kikao chao. Cha kwanza kabisa, bodi imechukua uamuzi wa kuwasimamisha kazi viongozi ambao wameonekana kuhusika moja kwa moja kwenye shughuli ya uendeshaji wa gazeti husika. Wa kwanza ni mkurugenzi mtendaji ndugu Ernest Sungula. Wa pili ni mhariri mtendaji wa Uhuru ndugu Athmani Mbutuka. Na watatu ni ndugu Rashid Zahoro ambaye yeye ndiye alikuwa msimamizi wa gazeti la leo. Na nimeipongeza bodi kwa uamuzi wao mzuri, kwa sababu ni uamuzi ulio ndani ya mamlaka yao. Lakini zaidi ya hapo, bodi imeenda mbali, imeunda tume ya kuchunguza sababu ya hili kutokea. Na mimi nimewapongeza pia. Na tume ni ya kwao, mimi sina muda wala wajibu wa kuiingilia. Lakini la mwisho, mimi sasa ndiye katibu mkuu. Nimesimamisha kuanzia leo uchapaji wa gazeti la Uhuru kwa siku 7. Hayo ni mamlaka yangu. Una ziada? Nakushukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Na mara baada ya habari hii kusambazwa katika mitandao ya kijamii huko Twitter, kuna wachangiaji wengi waliochangia, lakini nakusomea mchangiaji mmoja ambaye yeye alikuja na hoja hii. Anasema kwamba anaitwa Johnson Yesaya. Anasema gazeti la Uhuru lina mahusiano ya karibu sana na CCM. Ukiangalia katika historia, kabla ya gazeti hili kuitwa Uhuru, lilikuwa likijulikana kama Sauti ya TANU. Lilianzishwa baada ya kuanzishwa kwa TANU mwaka 1954 kwa lengo la kusambaza ajenda za TANU ambayo ni CCM ya leo. Na anaendelea kusema kwamba kwa ufupi ni kwamba chochote kinachosemwa na Uhuru ni lazima kiwe na mkono wa CCM. Hii habari ni ya kupuuzwa, ina ajenda ya kuondoa majadiliano dhidi ya katiba mpya na mashitaka ya kihuni dhidi ya Mbowe. Tusijiingize kwenye mjadala wa kutengenezwa. Anasema Yesaya Johnson Yesaya. God bless Lema naye ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter akisema angalieni kwa makini, msiingie kwenye maigizo ya CCM yanayoendelea kuhusu gazeti la Uhuru na Rais Samia Suluhu na kuacha kujadili kauli ya Mheshimiwa Rais na Salim Kikeke katika sakata la Freeman Mbowe na katiba mpya.
Ni mkakati wa damage control, ameandika God bless Lema. Makumbusho Alexander anasema kujipa adhabu wao haitoshi kama wamepotosha ima tena kwa maneno ya mkuu wa nchi, tunaomba mamlaka zinazohusika ziwapige spana kama ambavyo magazeti binafsi hufanywa. Na wakasema hiyo ni adhabu ya chama. Anaitwa Mazao Dealers aliandika na kusema hayo ya kwao wakomai nayo.